Hapa ni Mto Itembe ambapo wakala wa barabara nchini TANROADS mkoa wa Simiyu iko katika hatua za ujenzi wa daraja hili ambapo lenye urefu wa mita 150 na upana mita 11. Zaidi ya shilingi bilioni 8.4 zimewekwa hapa na serikali ya Samia Suluhu Hassan, ambapo ujenzi wake unatarajiwa kukamilika mwezi wa 9 mwaka huu 2025. Lakini tumezungumza na mamlaka ya TANROADS mkoa wa Simiyu kuonyesha kwamba umeweza kueleza umuhimu wa daraja hili katika masuala ya kiuchumi kwa wanawake, vijana, lakini na watu wazima, wazee, ambapo awali kulikuwa na tatizo hapa, watu walikuwa wakisombwa na maji pamoja na mifugo.
Kwa majina naitwa Engineer Raphael Chasama. Ni mchaji wa miradi ya maendeleo TANROADS Simiyu. Nipende tu kushukuru Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kujenga, kuimarisha, kutekeleza majukumu yake pamoja na kutoa fedha kwa ajili ya miundombinu hapa nchini kwetu. Daraja la Itembe ni mojawapo la mradi ambao ulikuwa muhimu katika mkoa wa Simiyu. Nipende tu kumshukuru kwa kuliona hili na kutuletea fedha ambazo kukamilika kwa daraja hili kutaondoa kero zilizokuwa zinawasumbua wananchi. Na ikumbukwe pia daraja la Itembe ni kiungo cha mikoa ya kanda ya Ziwa. Tuna imani kwa usimamizi tunaoendelea kumsimamia mkandarasi, tarehe 30 Septemba atakuwa amekamilisha kazi kubwa ya msingi, zitakuwa zimebaki tu kazi za ulinzi wa daraja, na ni tumaini letu kwamba aendelee na apambane ili amalize, atimize wajibu wake na amalize kazi kwa wakati. Daraja hili ni kiungo cha mikoa ya kanda ya Ziwa na mikoa ya kaskazini. Magari makubwa tuchukulie simenti kutoka Tanga kwa maana ya biashara na materials kwa ajili ya ujenzi. Bahati mbaya sana Mwanza bado hatujawa na viwanda vya simenti na vitu vingine. Kwa hiyo simenti nyingi kutoka Tanga pamoja na Moshi ambapo wenzetu wana viwanda sasa hivi inapita hapa sasa hivi kupeleka kanda zote za kanda ya Ziwa, mikoa yote ya kanda ya Ziwa. Lakini pia tukumbuke mazao yanayopatikana kanda ya Ziwa. Tuna samaki, tuna dagaa, lakini pia kwa maana ya usafiri wa abiria na wananchi kwa ujumla. Ukipita darajani hapa kwa kutumia hii barabara ya Maswa Meatu unaenda mpaka Singida. Hii ni shortcut, inapunguza karibia kilomita 120. Kwa hiyo ni tumaini letu kwamba kukamilika kwa daraja hili ambalo lilikuwa kama kizuizi kikubwa, kwa sababu maji yakijaa hapa yalikuwa yanachukua kama masaa 4 au 5 au hata kutwa nzima ndio yanapungua watu waweze kupita. Kukamilika kwa daraja hili kutapromote au kutasukuma uchumi wa mikoa yote kama nilivyotaja, kaskazini na kanda ya Ziwa kuendelea kwa haraka na hivi faida kwa Tanzania yetu.
Daraja hili linakadiriwa kuhudumu mikoa mbalimbali ya ukanda huu wa Ziwa Victoria na litakuwa na mchango mkubwa wa kukuza uchumi wa mwananchi mmoja mmoja na taifa kwa ujumla.
Ndugu mtangazaji, ni mkakati wa serikali kwa ajili ya kuimarisha na kuhakikisha daraja linakuwa na usalama wa kutosha, lakini pia kupendezesha miundombinu yetu. Daraja hili litakapokamilika litawekewa taa.
Kwa majina naitwa Engineer Emmanuel Kisanga, natokea kampuni ya Rocktronic Limited. Tuko hapa Simiyu katika mradi wa Itembe Bridge ambao wenye thamani ya shilingi bilioni 8 na milioni 400, ambao kwa sasa tuko katika hatua ya asilimia 85 ya mradi. Kipekee tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupatia fedha za kuweza kumalizia mradi huu. Mradi kwa sasa umefikia Uwezo wa kujengwa katika spani ya mita 100, imebaki ukubwa wa mita 50 ili kukamilisha daraja lote lenye urefu wa mita 150. Kwa sasa tuko kwenye hatua za kujenga misingi ya kuzuia deki ambayo tunatarajia ndani ya mwishoni mwa mwezi wa 8 iwe imekamilika. Kwa ujumla daraja tunatarajia kukamilika tarehe 30 mwezi wa 9 ili wananchi waweze kupitika kulitumia, watoe adha na changamoto ambazo zoka wanazipata wakati wa kipindi cha masika. Kipekee tunapenda kushukuru meneja wa TANROADS Simiyu pamoja na project manager yake ambaye ni Engineer Chasama, ameweza kutupa ushirikiano mkubwa wa hali ya juu na kuweza kutuchangia ujuzi ambao tumeweza kukamilisha ili daraja mpaka kufikia wakati huu.
Kufuatia ujenzi wa daraja hili la Mto Itembe linalogharimu zaidi ya shilingi bilioni 8.4, nimeweza kuzungumza na wananchi wa maeneo tofauti ambao wanapita maeneo haya, ambapo wameweza kuishukuru serikali kwa kuwekeza katika fedha nyingi kwa ajili ya kujenga daraja hili ambapo linaokoa maisha yao.
Kwa jina naitwa Sefu Abdalla, mkaaji wa Mkalama hapo Nduguti. Kwa maoni hapa, yani tumeshukuru sana daraja kuwa tayari, japo bado linatengenezwa, na tunashukuru sana mama amewezesha. Kwa hiyo tunashukuru sana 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 kwa ajili ya kukamilisha hili daraja letu.
Kwa jina naitwa Alfred Wilson kutoka Singida. Mimi bwana, hili daraja tulikuwa tunahangaika sana kupita hapa, tulikuwa tunakaa mpaka hadi wiki. Mazao mengine yalikuwa yanaozea hapa kama vitunguu, nyanya, tunaenda mnadani tulikuwa tunashindwa, lakini sasa hivi tunashukuru hii daraja limeshatengenezwa na limeendelea kumalizika, tutaendelea kupita vizuri sana. Nashukuru sana, asanteni.
Nikiripoti kutoka hapa Mto Itembe kunako ujenzi wa daraja kubwa hapa wilaya Meatu mkoani Simiyu, Sitatuma.
Tunayofanya ya feri kulinda ni daraja la Usinyaji kata Heshima pajua pale.